Kuja tu hapa katikati, watakuja saa hii timu nyingine.
Haina shida sasa. Tutasuluhisha kwa ofisi ya Kuria. Na tumeongea, so mtoe magari.
Sasa kama wacha kanjo ikuje.
Sikiza mimi kwanza mama.
Ifunge, mama.
Sikiza mimi kwanza. Sikiza vile mimi nasema. Mimi nimekuja kukueleza. Mtoe magari, tutaenda kwa ofisi ya Kuria saa 10. Sisi wote tuende tusuluhishe hii shida. Sawa sawa? Ikae vile imekuwa ikikaa.
Wacha ikae leo hivyo, mimi sina shida, lakini mimi napigania haki yangu.
Hapana.
Mimi napigania haki yangu. Mimi napigania haki yangu.
Umesikia kile mimi nimesema?
Mimi napigania haki yangu.
Toa gari, hatutaki gari, gari haiwezi kaa hivi. Saa 10 tutasuluhisha hiyo maneno.
Mimi mkubwa, mimi napigania haki yangu. Mimi ndo mwenye highway. Na mimi ni mjane.
Huwezi pigania haki.
Hao watu walikuja kunipiganisha wakachukua kazi yangu wakati mume wangu alikufa.
Huwezi pigania haki na nguvu.
Umesikia?
Iko sheria inafuatwa.
Nimefuata. Ndio maana nikaona sasa wacha ikuwe drama, mimi nisaidie.
Basi tufuate sheria sasa, mfungue
Mbona unalipa goons?
Mimi nimeona nitumie haki yangu.
Mbona unalipa goons?
Mimi nimeona nitumie haki yangu.
Mbona unalipa watu wa
Mtoe gari.
Si mara moja ama mbili. Sasa wacha ikuwe ni.
Toa gari.
Hapana mkubwa, kwa sababu mimi napigania haki yangu.
Najua tutatoa.
Mimi napigania haki yangu.
Toa gari. Kwa heshima ufuate vile mimi nasema.
Mimi napigania haki yangu.
Hata mimi nitakuwa kwa hiyo mkutano.
Mimi napigania mimi napigania haki yangu.
Mimi nitakuwa kwa hiyo mkutano.
Mimi napigania haki yangu kama mjane. Unaniambia niheshimu nini wewe? Waona gari? Uko na stage? Hauna. Mimi napigania haki yangu. Sitoki hapa. Sitoki hapa. Kama wameninyanyasa muda mrefu. Wamechukua stage juu mume wangu alikufa. Kama mume wangu angekuwa uhai, wangeninyang'anya stage. Wangeninyang'anya. Wanataka watoto wangu wakule wapi? Wanataka watoto wangu wasome na nini? Sitakubali. Sikubali. Sikubali. Sitoki hapa, sitoki. Sitoki. Nataka haki yangu. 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 Hapana. Nataka haki yangu. Kama mume wangu angekuwa wangenifanya hivi. Wangenifanya hivi. Watu wamelelewa na mume wangu na kuninyang'anya kazi. Hiyo sitakubali. Watoto wangu wanateseka juu ya watu. Hiyo sitakubali. Sitoki hapa. Nitalala kwa ilami. Wacha iende venye inaenda. Nitalala mpaka kwa ilami. Hata gari ikitolewa nitalala. Nitalala.
Ma'am, na stage ile yako ya pale.
Stage ya nani? Waende bebe huko.
Iko na shimo kadhaa hapa.
Nani ako na shimo? Shimo yangu ndio hii. Shimo yangu ndio hii. Sitoki hapa. Hapa sitoki. Nitalala hata hapa. Nitalala mpaka hapa. Kama ni kulala acha nilale. Kama ni kulala acha nilale. Hiyo nimesema. Basi nidhulumu juu mimi ni mjane. Basi nidhulumu juu mimi ni mjane. Hapana. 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 Nimevumilia muda mrefu. Nimevumilia, hapana. Sikubali. Sikubali. Nimeteseka muda mrefu. Nimeteseka. Hapana. Sitoi. Nataka haki yangu. Nataka haki yangu. Nataka haki yangu. Hapana, sitoki hapa. Hapana. Nataka haki yangu.
Ngoja ongea.
Mimi ni mama. Mimi ni mama, sina bwana. Nataka haki yangu. Nataka haki yangu. Nataka haki yangu. Hapana. Nataka haki yangu.
Sasa kelele ni ya nini wazee? Kelele si kwa
Mnabishana hivi
tutatatua hii maneno wazee.
Hatuna maneno hiyo kubishana bishana. Mama atasaidika kelele ishe wazee ni hivyo.
Tulieni wazee kwa rodi.
Kazi yangu lazima nipige. Hapana. Hao wanaume wamenichezea.
Utarudishiwa wewe
Wamenidhulumu muda mrefu.
So toa gari kwa heshima.
Hapana mkubwa.
Na mkubwa wacha Kanjo kuja tusota utitu maneno. Kwa sababu mimi nimeteseka ya kutosha.
Sasa Kanjo, mimi ndio nimekuja tuende kwa Kanjo. Sasa ukikataa kutoa tutakusaidia aje?
Sikatai hii gari mpaka hizi zitoke.
Unajua huwezi funga barabara kwa kila mtu.
Sikatai tutoke sisi wote hapa.
Hii barabara sio mahali mnapewa kupangia.
Mimi sina shida, tutoke sisi wote.
Na ile stage yako mama ya nyuma umetoka
Nani atoke mwingine?
Watoke wote.
kweli?
Watoke wote, tutoke wote.
Ile stage ya nyuma umetoka.
Tutoke wote. Tutoke wote. Tutoke wote.
Ni sawa sawa, mimi nimekuambia kwa heshima, toa gari.
Na ile stage nyingine yako inafanya nini mama?
Wacha tutoke wote.
Twende.
Stage yake inaendelea kazi, anaharibu stage nyingine, watu wasifanye kazi. Na wewe mama, stage yako kazi inaendelea hapo nyuma, gari zinabeba, mbona isibebe? Hatukuli juu yako. Hapana mama, hiyo haiwezekani bwana, haiwezekani. Mama,
Tufungue kazi tu escort mpaka kwa county, mfanyie kesi yenu huko. Kazi iendelee.
Lakini yeye kwa nini ameua? Nitashika yeye mwenyewe. Nitamshika.
Apelekwa polisi.
Huyu jamaa yako ako wapi?
Anapasua kwa nini?
Anapasua Wenye gari haiko hapa. Wenye gari haiko hapa. Huyu jamaa apelekwe polisi. Ona. Bwana apasue.
Unaona gari?
Anapasua kioo. Usitoe gari hapo.
Kioo.
Hadi koja
Hii kioo inalipwa.
Ukarudi gari.
Tunataka kusema somehow huyu mwanamke amekuja kusumbua sana kwa hii kazi. Asumbua kwa hii kazi. Kama yeye atupee court order kusimamisha hii kazi isimame. Hizi si call team high luxury. Kama mtu anafaa kusimamisha hii kazi ya mwanaume, akuja na court order. Is supposed to have a court order kusimamisha hii kazi. Kama na court order atoe hii kazi yake kwa barabara. Nikuulize aje, hii gari iko na barua. Hii gari iko na barua. Kwa NTSA inajulikana hii sako kweli? Uniambie kwanza kama kwa NTSA gari inajulikana. Kama inajulikana mniambie kazi fanya kazi town. Hafai kusimamisha wanaume kazi tafadhali. Hii kazi kubwa tafadhali. Kwa gari 100 zinaleta revenue kwa kaunti pesa ngapi? Gari 100 zinaleta kaunti kwa revenue pesa ngapi? Alafu watu wote court order. Kama court order simamisha hii kazi isimame. Kama ana court order, haki ya Mungu walai.
Sio hivyo hata tumenyamaza.
Tafadhali tunaomba tafadhali.
Tumenyamaza pia.
Kwa sheria tafadhali, county government atuletee barua zake za kazi, si tuletee barua zetu za kazi, ndio mtu afaa kusimamia penye afaa kufanya kazi tafadhali.
Haki isimame.
Haki isimame town. Haki isimame.
Hatutaki kudhulumu mtu.
Kama sio hivyo Susan akuja wenda.
Haki isimame.
Hatutaki kudhulumu mtu.
Haki isimame tafadhali.
Hatutaki kudhulumu mtu. Na tena sisi hatutaki kudhulumiwa.
Na hakuna dhuluma iko hapa boss.
Hatutaki kudhulumiwa na hatutaki kudhulumu.
We call it this one team high luxury. Na kuna highway. Kama hii gari kuna barua useme. Boss, kama hii gari kuna barua, kama hii gari inajulikana kwa NTSA, kama iko na madereva wangapi, kama imesimama sako, aseme sahi tafadhali.
Okerero.
Tuache kufunga kazi kwa mtu mmoja tafadhali.
Tunadhulumu watu wengi sana. Umoja ni nguvu, udhaifu ni utengano. Sasa hizi ni umoja ama tunaharibu? Tunastahili tujenge.
Mtu ako na gari moja hii town.
Mtu ako na gari moja anasimamisha gari 100.
Mtu ako na gari moja. Gari moja, asimamishe gari 100.
100.
Anasema alinyang'anywa. NTSA wamesema wamenyang'anywa. NTSA wako.
Nikuja nauliza swali moja hivi. Kwa gari imeandikwa watu 100.
Wenye wako wapi county council?
Imeandikwa conductor 100, dereva 100.
Hawakuja
Hao ni watu wangapi?
na kwenye yetu.
Na wafanyikazi wangapi? Watakula kwa nani?
Kama tunastahili kutoka town tutoke sisi wote. Mama ni tamaa. Simple and clear.
Aje tamaa.
Tamaa na wivu.
Na please Madam Susan Kihika tafadhali.
We need you.
Kwanza Susan Kihika tafadhali, Madam Susan Kihika. Tafadhali wacha korogo na watu. Wachana na Josh. Josh ni mjinga. Josh hajui kazi anafanya hii town. Hao ni wahuni. Hao ni wahuni wa siasa tafadhali. Waweza kusupport na siasa tafadhali.
Na hii mzozo imeanza tangu lini?
Ilianza tangu jana.
Na imeendelea tena leo saa hizi.
Na mtu ako na gari moja pekee anakuja kusumbua na gari moja. Hii gari moja utakuja zaidi kwa hii kazi kwa mtu mmoja. Gari mia isimamisha kazi ni mtu mmoja. Please, he have to loot alete court order tafadhali. Asimamishe kazi isimame. Kama ana court order tafadhali, acha kazi fanya kazi tafadhali. Ameriba goons wakuja wafunge kazi.
Amelipa gusu akuja funga hii kazi. Tafadhali. Hii kazi lazima juu ya mtu mmoja tafadhali.
Ni kama ni yako na watoto, sisi hatuna watoto.
Haizi mama kwa hii kazi mtu mmoja.
Simamisha kazi zetu aje hapo. Kwani ni yeye peke yake ako na tumbo?
Tafadhali naomba. Fungua gari bebe Barnabas. Ule kuja funga gari mlango kama mwanaume.
Fungua hapa. Wewe Barnabas Laikipia.
Ule kuja funga gari kaka mlango.
Barnabas Laikipia.
Fungua Barnabas hapa tuone mwenye atafunga.
Beba. Barnabas Laikipia. Barnabas Laikipia.
Wakufunga kuja funge sasa.
Huyo mama
Naulize aje? Naulize aje? Hii gari ni ya kampuni gani? Hii na Kurukia Mbogo. Anakuja kufanya nini kwa kazi hii? Kwani wako pamoja na mama? Na Kurukia Mbogo ni sako gani? Anafaa shimo yake iko huko chini. Anakuja kufunga kazi yetu kwa nini? Hapo anasema amepasuliwa kioo. Anapasua kioo, akuja sema amepasua kioo tafadhali.
Yeye amekuja kuingia kwa kazi ya wenyewe.
Tafadhali kufunga kazi. Anakuja kuamuru kazi yenyewe tafadhali. Hii ni kazi bwana imesimama. Angalia kampuni. Kampuni kubwa imeandika dereva 100, makonda 100, wanaona kura familia. Familia itasimama juu ya mtu mmoja. Gurusu wamelipwa. Wakuja wasumbua watu hapa town. Kioo imepasuka peke yake tafadhali. Kioo dereva ajue penye pasulia kioo tafadhali. Dereva ajue penye pasulia kioo.
Nilifaliwa na mimi nakwambia naingia kwa kazi ni kuja. Nakuonyesha naingia kwa kazi ni kuja. Lakini leo wastahili kufanya hivyo. Leo tunastahili kukae na amani hata kazi ifanyike leo.
Sasa na gari yenyewe imeshagongo.
Lakini leo tunastahili kukae.
Lakini sasa hii ni gharama, gharama hii.
Naona jana, imagine jana walifanya hivyo tu kufanya kazi. Alafu hata leo bado wafanye hivyo, eh? Tukue aje tufanye kazi.
Mwache kutumika.
Sisi vijana tunaumia.
Mavijana mwache kutumika.
Tupiganisha.
Msitumike na watu wenye na dawa.
Hatutumiki tena.
Hakuna kutumika.
Hakuna kutumika tena tumeka.
Ni waelewane.
Hiyo ni hiyo.
Ni waelewane, sisi tufanye kazi kama kawaida.
Ama dozi wakae chini waelewane, sisi tufanye kazi.
Wanatufungia hapa, wako na pesa, sisi huko nje tuko na pesa gani? Sisi tunajitafutia kukula. Familia zetu si uongo, mafamilia zetu zinalala njaa, watoto wanalala njaa.
Ama keki ikatwe, keti.
Juu ya nini? Juu ya hii mambo kidogo.
Ama keki tukatiwe. Cheki gari kioo.
Unaona mzozo ilianza kutoka lini?
Ilianza kutoka jana kitu saa 9 saa 10 hapo. Na jana ndio ilikuwa, hata jana ilikuwa imekuwa wasi. Na mama, unasikia mama alisema aje? Leo ndio itakuwa wasi. Unaona? Kumaanisha amejipanga yeye, akuja asumbua watu wengine hapa, sisi tukose kufanya juu yako na pesa tayari. Hata mama anastahili akae chini afikirie kama mtu mzima aje. Kazi unajua aje mzee, ama ni wangu mtu wangu?
Unaongea ukweli. Mimi uongee uongo.
Wastahili kukosana hapa vitu kidogo. Wakae chini waelewane. Yeye anafungia hapa watu kazi.
Waende wapiganie.
Tunaletewa jamu huko kwa ofisi zetu huko, hata sisi huko hatufanyi kazi.
Hiyo ni ujinga hiyo.
So suluhisho unaona ni gani suluhisho?
Mambo zingine solution ni wakae chini waelewane, kazi iendelee kama kawaida. Si waanze kukosana kosana. Vijana kosana hapa, wanaenda wanakomboa huko watu, inakuja tena inakuwa ni vita. Mwishowe watu wanakosana.
Suluhisho wafanyaje? Waende kotini, hii maneno iishe.
Na jana waliambiwa waende kwa kanjo waelewane, mambo iishe.
Waende kotini, hii maneno iishe.
Sasa unashindwa aje kwanza kufungiana hivi? Si suluhisho. Suluhisho ni baka waende pale waelewane, wakae chini, ndio hii maneno ijulikane vile itatatuliwa kwa ofisi ya kanjo. Wafungue job. Wakianza hivi, jana tumeshinda hapo tujafanya kazi. Tena leo wameanza saa hii ni saa ngapi? Jana walianza saa 10. Jam ilikuwa saa hii ni saa ngapi? Saa hii ni saa 4. Hebu niambie by saa 9. Sisi tutakuwa tumeenda home sisi wote. Mafamilia zetu wanatutegemea hapa. Watu waelewane.
Story waelewane, kama unataka kuelewana.
Ndio.
Hizo tabia za madha hapa tunahonga watoto wa wenyewe wakuje waumie hapa na kuhongahonga madereva wahamie huko kwake. Hatuhami. Hatuhami.
Hatuwezi hama.
Mother anastahili akae chini na afikirie.
Sisi kenye tunataka kitu moja ni hao watu wakae chini waelewane. Sisi watu waje tufanye kazi. Juu sisi tunaumia juu yao. Familia 100 zimeumia juu ya mtu mmoja.
Zaidi, hata si 100, zaidi ya watu.
Hata zaidi, juu town mzima kazi imesimama juu ya hao watu wawili.
Kazi inasimama, sisi tufanye kazi.
Juu ya highway na highway luxury. Wakae chini wasikizane, sisi tufanye kazi. Sisi hakuna kitu kingine kenye tunataka. Na kama ni Susan ako behind this, akuja ingilie hii shughuli iishe.
Ishe leo.
Iishe leo. Kama sio hivyo walete court order. Kila mtu alete court order yake. Court ikisema tutoke tutatoka. Wakisema tukae tutakaa. Kila mtu aendelee na kazi. Sisi wote tunaumia. Sisi kama raia. Amekuja na magoons. Amelipa magoons wakuje hapa. Wametuharibia kazi. Tufanye nini? Tufanye nini?
Tufanye nini?
Tufanye nini sasa?
Huyu mama anastahili akae chini afikirie Kenya anafanya.
Sisi hatutaki vita. Sisi hatuwezi pigana, lakini hatutaki vita. Sisi hatutaki vita. Tunataka hii wafanye hii kitu kwa amani. Wakae chini wasikizane. Kama ni kwa kaunti waende kwa kaunti wasikizane huko. Sisi tufanye kazi. Sisi hatuna ingine ya kusema, na hatuna ingine ya kuongeza. Na hata hatuwezi zua vita. Sisi ni wakae chini waelewane. Kama ni highway ifanye kazi, kama ni luxury ifanye kazi, hivyo. Na kama ni wote sawa. Sisi bora tufanye kazi.
Na mmekuwa mkifanya kazi wapi ama mzozo umeanza siku gani?
Umeanza jana masaa ya saa 8, saa 8 hapo. Ndio hii mzozo yote imeanza. Mama alinyang'anywa stage, hawa stage ni yao. Mama hivyo hivyo. Unaona? Kitu yenye inaendelea, mama anataka stage. Na hao wako na barua ya stage. Kwa hivyo hapo sasa ni pesa, watumie pesa waelewane huko. Mimi si hatutaki kujua, sisi tufanye kazi. Yenye imetuleta town ni kazi sisi. Nasikia? Hiyo tu ndio naweza sema kwa
Unajua mgogoro wa hii stage na hii Highway Luxury, hii Highway Luxury ilipasukaga pande hii ingine kwa hii highway. Lakini sasa mama amekaa kaa ameona ni kama ana mafans pande ile ingine. Mafans wote walirudi kwetu. Sasa mama ni kama ameona tena ni kama lazima arudi tena pande hii ndiye aweze. Hii mgogoro yote ni mama anataka kurudi kwa hii shimo. Si kama unaelewa? Hapo vita iko hapo. Yeye anataka arudi hapa kwa hii shimo, si tuondoke. Hiyo ni kitu iwezekana. Hii shimo tumekaa hapo miaka 3. Unaona? Sasa hii gari moja inaweza zuia gari 60 zibebe? Haiwezi. Haiwezi kabisa.
Sasa amefunga, anasema hizi zingine zibebe.
Anafunga na hata nikwambie hii gari hata ikatoka hapa, hakuna gari ingine anaweza leta hapa. Hana gari ingine, hakuna gari, hii gari moja.
Yeye ameajiri mtu mmoja, sisi tumeajiri zaidi ya watu 150.
No, unajua hii mambo ni hii mambo hata kaunti lazima ikuwe inajua. Kwa sababu hakuna vile inasimamisha mambo ya Nakuru mzima hapo kwa sababu ya huyu mtu mmoja. Kwani ana nguvu gani huyu? Hakuna kitu kama hiyo. Hii gari moja haiwezi fanya tusifanye kazi.
Tokeni hapa.
Wanatoa zote. Zinatoka zote mdosi. Wacha Ngoja.
Ha? Magari zote zitolewe, hii na zile. Tunataka kuwa fair.
Ngoja.
Tuende mkutano tuelewane, wewe
Sikiza. Ngoja, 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 ngoja. Ngoja tu shima. Ngoja shima. Ngoja. Ngoja. Ngoja, ngoja, ngoja tu Robi.
Tutoe magari, alafu hizi zote zitoke,
Ngoja.
zote zinatoka, hakuna gari inapanga hapa.
tukae chini tudiscuss.
Hakuna gari inapanga.
Hakuna.
Mpaka saa 10. Tuende mkutano.
Mpaka saa 10.
Tunaenda kwa Kuria.
Waise.
Haya, umeniambia mpaka saa 10.
Sikiza. Si mdozi
Mpaka saa 10.
Na kama saa 10 sitakuwa nimesaidika.
ametuashua. Goja, goja Waise. Goja, goja, goja Waise.
Eh?
Goja Waise. Goja.
Sisi tunaenda mkutano na wewe.
Tulia.
Kama saa 10 sitasaidika, nitarudi kwa hii barabara bado.
Goja, goja Waise. Goja Waise. Mdozi ametuashua amesema aje? Mdozi ametuashua amesema aje? Hizi gari zote zinatoka hapa hapa Pangani.
Wacha zitoke.
Si ni ukweli? Mpaka saa 10?
Mpaka saa 10.
Saa 10 muende meeting. Msipotena elewana, suluhisho yako isipopatikana, tutarudi tena wapi?
Yes.
Mdozi tena
Tutarudi hapa.
Kwa CS Kuria, kwa Kuria.
akuje. Yes. Umeelewa?
Sina shida, mimi bora nisaidike.
No, mdozi, kitu yenye mimi naweza kuomba tafadhali. Kitu yenye mimi goja, hebu tulieni, tulieni. Kitu yenye mimi tunaweza omba. Huyu mama asinyanyaswe.
No, wewe kuja mkutano.
Juu wananyanyasa huyu mama Sawa.
Kuja mkutano.
Waise hautanyanyaswa Robi.
Mimi nimesema ukuje.
Toa hiyo gari. Kama unatoa zote toa gari. Haya sasa songeni, songeni, wacha gari. Robi kwa wapi? Robi. Songeni. Ndio gari zote zitoke. Waise zote zinatoka. Sawa. Zote zitoke. Oi, kando. Simu itoke. Kando. Wewe kando gari zitoke. Toa Robi. Sawa. Robi enda upaki gari pale kwa mafuta, ona? Robi. Ona. Enda uweke pale kwa mafuta.
Ile itolewe pale kwanza ndio ile kwa barabara iko na ile barabara. Ile itoke kwanza ndio barabara kwanza.
Usi-involve hawa.
Hawezi kutufungia.
Usi-involve hawa.
Achana.
Hawa usiwa involve, hapana, usi-involve hawa. Hawa kwa kazi yao. Sisi ni sisi. Sisi tu pande ile. Usi-involve hawa. Cheki, usitumie kifua.
Lakini barabara tufungie barabara kwa nini? Hiyo hapana. Kama ni sako wapande kwa sako wenyewe kwa wenyewe.
Ama tuisukume.
Kutufungia barabara tutaitoa.
Tutaisukuma. Tutaisukuma, tutaitoa. Ako wapi dereva hii gari?
Toa hizi.
Ako wapi dereva wa hii gari? Hii tutatoa hii. Hii tutatoa. Nani dereva wa hii? Nani dereva wa hii gari? Dereva wa hii gari nani? Dereva wa hii gari nani? Kama ni uko na hii gari, uhingũrĩre gari.
Beba.
Iangalie miguu juu.
Beba. Kama mjabeba hii gari.
Kama hiyo imetufungia.
Wewe hapo
Beba.
Inua miguu juu.
Tufungie barabara hapa ni shughuli ya sako. Kama ni shughuli yao ya sako, ngane wenyewe wa sako.
Tumia hekima.
Watufungulie barabara, si ndio wabaki wa sisi ama tutoe miguu.
Tungeinua juu iangalie miguu juu.
Arudi kwenye.